Uandike kwa wingi, si ndio? Swali la 10. Visu vyenye makali ni hivi vyetu. Visu vyenye makali ni hivi vyetu. Mama mwenyewe alimwosha mwana wake. Akina mama wenyewe waliwaosha wana wao. Akina mama wenyewe waliwaosha wana wao. Kuteuka kwote kwake kunatokana na shibe. Kuteuka kwote kwao kunatokana na shibe. Kuteuka kwote kwao kunatokana na shibe. Waweza kumfunga mwana wako ubida wowote. Waweza kumfunga mwana wako ubida wowote. Mwaweza kuwafunga wana wenu bida zozote. Mwaweza kuwafunga wana wenu bida zozote. Mkate mwingine umekatakatwa. Mikate mingine imekatwakatwa. Mikate mingine imekatwakatwa. Mikate mingine imekatwakatwa. Alipopoteza kitabu kiitwacho Uadilifu, aliambiwa anunue kingine kiitwacho Matunda. Walipopoteza vitabu viitavyo Uadilifu, hakuna wingi wa kitabu hicho, jina la kitabu. Walipopoteza vitabu viitwavyo Uadilifu, waliambiwa wanunue vingine vilivyoitwa Matunda. Walipopoteza vitabu viitwavyo Uadilifu, waliambiwa wanunue vingine vilivyoitwa Matunda. Alaye chochote huweza kuathirika kiafya. Walao vyovyote huweza kuathirika kiafya. Walao vyovyote huweza kuathirika kiafya. Upendapo sahani nyingineyo nitakupa. Mpendapo sahani zinginezo tutawapa. Mpendapo sahani zinginezo tutawapa. Hospitalini utapata machela, makasi, dawa, kijisu, uyoka na vifaa vinginevyo. Hospitalini mtapata machela, makasi, dawa, vijisu, uyoka na vifaa vinginevyo. Hospitalini mtapata machela, makasi, dawa, vijisu, uyoka na vifaa vinginevyo. Alama zingine barabarani huonekana vyema. Alama zingine barabarani huonekana vyema. Siko katika wingi. Kanusha swali la 11, kanusha sentensi za swali ya 9. Kwa hivyo unakanusha kisu chenye makali ni hiki changu. Kwa hivyo unaandika pale kisu chenye makali si hiki changu. Mama mwenyewe alimwosha mwana wake. Mama mwenyewe hakumwosha mwana wake. Hakumwosha mwana wake. Kuteuka kote kwake kunatokana na shibe. Kuteuka kote kwake hakutokani na shibe. Waweza kumfunga mwana wako ubida wowote. Huwezi kumfunga mwana wako ubida wowote. Huwezi. Mkate mwingine umekatakatwa. Mkate mwingine haujakatakatwa. Alipopoteza kitabu kiitwacho Uadilifu, aliambiwa anunue kingine kilichoitwa Matunda. Alipopoteza kitabu kiitwacho Uadilifu, hakuambiwa ndio unageuza pesa. Hakuambiwa anunue kingine kiitwacho Matunda. Alaye chochote huweza kuathirika kiafya. Alaye chochote hawezi, sehemu hiyo ndio inabadilika peke yake. Hawezi kuathirika kiafya. Upendapo sahani nyingineyo nitakupa. Upendapo sahani nyingineyo sitakupa. Sitakupa. Hospitalini utapata machela, makasi, dawa, kijisu na uyoka na vifaa vinginevyo. Hospitalini hutapata, sehemu hiyo peke yake, hutapata machela, makasi, dawa, kijisu na uyoka wala vifaa vinginevyo. Alama zingine barabarani huonekana vyema. Alama zingine barabarani hazionekani. Huonekana, haionekani vyema. Ni moja.
Hazionekani vyema, si ni nyingi? Hazionekani vyema. Swali la 12, taja methali tano zilizo na kivumishi enye. Mwenye busara mara hunasihika. Mwenye busara mara hunasihika. Mwenye kisu kikali ndiye alaye nyama. Mwenye kisu kikali ndiye alaye nyama. Mwenye kisu kikali ndiye alaye nyama. Mwenye dada hakosi shemeji. Mwenye dada hakosi shemeji. Mwenye dada hakosi shemeji. Mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu mpishe. Mwenye njaa hana miiko. Mwenye njaa hana miiko. Mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Mwenye pupa hadiriki kula tamu. Mwenye pupa hadiriki kula tamu. Mwenye kuchinja achelei kuchuna. Mwenye kuchinja hachelei kuchuna. Mwenye kuchinja hachelei kuchuna. Mwenye nia mbovu ndiye atakayeingia kisimani. Mwenye nia mbovu ndiye atakayeingia kisimani. Mwenye tumbo ni tumbole angafunga mkaja. Mwenye tumbo ni tumbole angafunga mkaja. Mwenye tumbo ni tumbole angafunga mkaja. Nyingine sijataja, nyosha mkono. Mwenye macho haambiwi tazama. Mwenye macho haambiwi tazama. Nyingine?
Mwenye kelele hana neno. Mwenye kelele hana neno.
Mwenye kelele hana neno. Vizuri. Mwenye kelele hana neno.
Mwenye haya hazai.
Vizuri. Mwenye haya hazai. Mwenye haya hazai. Unafikiria vibaya, acha kufikiria hivyo.
Mwenye mali ndiye mkosa mali. Mwenye mali ndiye mkosa mali.
Hiyo sijawahi sikia. Vizuri. Nyingine? Ai, lazima ianze kwa tumesema zilizo na enye. Wewe umesema?
Ianze kwa hiyo enye.
Sio tumeambiwa nini? Tumeambiwa taja methali zilizo na kivumishi enye.
Enye pahali popote.
Inaweza kuwa mahali popote. Eti? Penye nia pana njia. Vizuri.
Jaha ni ya mwenye koleo.
Njaa ni ya mwenye kolewa.
Koleo.
Nyingine? Penye wazee hapaharibiki neno. Vizuri. Huwa hiyo methali inasema hivyo? Nipe ithibati. We umejitungia, umeongezea. Kuna kitu hapo haiko vizuri. Hiyo methali huwa inasema nini? Huwa isemi hivyo.
Penye moshi hapakosi kuni.
Penye moshi hapakosi moto. Haisemi hivyo mpaka niende niangalie. Mtanidanganya. Naam.
Penye kutoroka hawezi la jua wala la
Ati hebu nenda uletee kamusi ya methali alafu unionyeshe. We.
Kuku jike hawiki penye jogoo.
Ni penye ama ni kwenye?
Penye jogoo.
Penye jogoo. Una kamusi ya methali? Aha.
Acha nikae penye mpini afinje.
Vizuri kabisa. Acha nikae kwenye mpini afi njaa. Unaambia mwanafunzi ili atie bidii. Uchanike kwenye mpini. Hii inaambiwa wanafunzi sana, watie bidii, watie fora. 10, tulikuwa tumefika nambari 13.
15.
Kwa kuongozwa na vivumishi vilivyopigiwa mistari, tofautisha Maana ya jozi za maneno zifuatazo. Mtoto mwenyewe ndiye huyu, mwenye mtoto ndiye huyu. Mwenyewe ni kusisitiza, mwenye ni kumiliki. Ukisema kumiliki au mali yani sawa, umilikaji. Kwa hivyo ukisema mtoto mwenyewe unasisitiza. Mwenye mtoto, mwenye ni umilikaji, umemiliki. Mwashi huyu anaweza kuijenga nyumba yote peke yake. Yote hapo ni jumla. Jumla, hata ukisema bila kubakisha ni sawa. Jumla. Mwashi huyu anaweza kuijenga nyumba yoyote bila kuchagua. Yoyote hiyo ni bila kuchagua peke yake. Pahali pengine pana wakora. Pengine hapa ina maana ya tofauti. Pahala pengine pana wakora, tofauti, mahali tofauti. Pahala pengi pana wakora ni idadi. Idadi nyingi. Lete kitambulisho chako chenyewe. Yaani ina maana ya bila kujitambulisha ama kusisitiza kitambulisho chako chenyewe, kitambulisho chenyewe, yani ni kutambulisha. Pili pale, lete kitambulisho chako mwenyewe, ni kusisitiza mtendaji. Hata ukisema mhusika nitakupa. Watu hawa ni wengi na gari lolote litajaa. Lolote hapa ina maana ya bila kuchagua. Bila. Watu hawa ni wengi na gari lote litajaa, ina maana ya ujumla, jumla, ujumla. Wengi walirauka, wengi hapa ni idadi. Wengine walirauka ni baadhi. Kwa hivyo kabla ya kesho nataka ufanye swali la 16 na 17. Hata 18 tutafanya kwa sababu ni sentensi moja unachanganua mstari, matawi, jedwali.